Lile ni tukio la mauaji ambalo limesababishwa na hilo kundi la wahalifu kama ambavyo taarifa ilitolewa na kamanda wa kanda maalum katika taarifa zake kwenye mkoa wake wa kanda maalum. Ya upelelezi bado unaendelea, na kama pia ambavyo nimesema watuhumiwa kadhaa wamekamatwa hao 167, michakato inaendelea katika kuendelea kuwachuja ni nani ni nani. Kwa hiyo upelelezi ni mchakato na nina imani kwamba tutafanikiwa kuwakamata. Kama ambavyo kwenye maelezo yangu nimesema kuna ambao walishiriki tukio la Kawe na mmoja wa wahalifu akajeruhiwa, ameenda kukamatiwa akiwa mafichoni huko Lushoto. Kwa hiyo mambo ya kiupelelezi yanaendelea ili kuunganisha matukio. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika mapambano haya. Kwa hiyo kazi nzuri inaendelea. Katika hao 167 wote ni wanaume. Wote ni wanaume. Na nafikiri hata hao watu waliokumbana na kadhia hiyo ya hilo kundi la hao vibaka au majambazi wanaojiita panyarodi, wengi wao walikuwa ni wanaume. Ya sasa katika mwendelezo wa kioperesheni naweza tukaja tukakuta huko, maana kuna wengine watakuta labda na vitu vya wizi na mambo kama hayo. Ya lakini pia jingine umeuliza jina la operation. Ya unajua hii ni operation ya kawaida sana. Unajua ni tofauti na zile operation ambazo tunasema ni operation maalumu za kupambana na matukio makubwa na mazito zaidi. Hii ni operation ya kawaida, ilikuwa ya kudhibiti haka kavuguvugu kalotokea ambapo tumekashughulikia ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ni operation kama zilivyo operation zingine za kawaida tu. Hawa wahalifu tuliowakamata 167, ni kweli kuna baadhi yao wamejirudia kufanya vitendo vya kiuhalifu. Kuna wengine walikuwa na kesi mahakamani na wako nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu dhamana ni haki yao. Lakini kwa sababu unakuta mwingine hataki kubadilika kitabia, anarudia kufanya matendo yale ya kiuhalifu. Lakini pia na kuna wengine walishai kufungwa huko magereza kwa matukio ya kiuhalifu na muda wa vifungo vyao wa kutumikia adhabu umeisha, wamerudi uraiani tukitegemea kwamba watabadilika, lakini hawakutaka kubadilika, wamerudia kwenye matendo hayo. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ni jukumu letu kumkamata mhalifu, kukamilisha upelelezi na kupelekea mahakama ambaye na yenyewe sasa inatekeleza jukumu lake la kutafsiri sheria zile. Kwa hiyo yenyewe ndio itaona kwamba sasa huyu akipatikana na hatia anastahili adhabu gani itakayoweza kumbadilisha kutokana na kuwa sugu kwenye vitendo vya kiuhalifu. Chukue nafasi hii kuwaonya wazazi na walezi ambao wameshindwa kuwalea watoto wao na kuacha wanajiingiza kwenye vitendo hivi vya kiuhalifu, na wazazi au walezi baadhi yao wamekuwa wakiwakumbatia watoto wao huku wangali wakijua ni vibaka, wakijua ni wezi, lakini bado wanakumbatia na kuwaficha badala ya kuwaibua kwa kutoa taarifa ili washughulikiwe na vyombo vya sheria. Kumficha mhalifu au kumkumbatia mhalifu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni kosa. Kwa hiyo nitoe angalizo kwa wazazi na walezi ambao wanakumbatia hao vijana ambao ndo wanakuwa wanasumbua sumbua, wanaitwa panyarodi na nini, wamebatizwa majina mengi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.